Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Leo katika historia za kweli zinazoletwa na Banusiraj TV tutakuwa tunaongelea viumbe walioishi katika ardhi hii kabla ya baba yetu Adam. Na hakika historia hii au makala hii nzuri nilokuandalia nimeichukua katika vitabu vya wanazuoni. Swahaba mmoja wa Mtume aitwaye Ibnu Abbas anahadithia akielezea viumbe walioishi katika ardhi hii kabla ya mimi na wewe na pia baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Palikuwa na nini? Ni kwamba ulienea upepo katika ulimwengu, wanyama na ndege. Yalikuwepo matunda juu ya miti yanakuwa na kuharibika. Ilikuwa mimea mikubwa na midogo inabebana pasi na utaratibu maalum. Hapo ndipo ardhi ilipoamua kushtaki kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu akasikia kilio cha ardhi, akaijibu ardhi kwa kuumba viumbe wa aina mbalimbali. Na viumbe hao ambao ndo walikuwa wa mwanzo kuwekwa katika ardhi wanaitwa Hani. Mwenyezi Mungu amewaumba hao viumbe kwa kutumia upepo, umeme wa radi na mawingu. Hapa ndo naikumbuka ile aya inayosema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Aise, kweli utakasifu ni wa yule ambaye yeye ndo mbora wa kuumba. Na hawa walikuwa ni viumbe wenye maumbile tofauti tofauti. Walikuwepo miongoni mwao weupe, weusi, wekundu, wa kijani na wa manjano. Pia wapo waliokuwa wazuri, wabaya, wapo waliokuwa viziwi na vipofu, wanaume na wanawake. Viumbe hawa wakaoana na wakazaana na wakawa wengi katika ulimwengu huu wa dunia, mpaka ilifikia kiasi ambacho dunia ikawa kwa wao ni ndogo kutokana na ule wingi waliokuwa nao. Wale viumbe waitwao Hani wakaanza kufanya uharibifu kwa kuana wao kwa wao. Na viumbe hawa waitwao Hani walikuwa hawapigani kwa kutumia silaha, isipokuwa walikuwa wanafungiana mpaka anakufa yule aliyefungiwa kutokana na njaa. Hapo ndipo Allah akawaangamiza kwa upepo uitwao Asfa. Na hapo walibakia wachache tu ambao walikuwa wacha Mungu. Na hao waliobakia ndo walikuwa wa kwanza kujenga majumba, na walikuwa wanapasua mawe kwa ajili ya kujengea majumba hayo, na wakawa wanawinda wanyama na ndege. Wakadumu kwa hali hiyo kwa muda mrefu. Wakaanza kufanya tena uharibifu katika ardhi. Allah alipoona jeuri yao imekithiri, akaumba viumbe wengine kutoka baharini, na walikuwa ni viumbe wenye miili mikubwa ya ajabu. Huitwa viumbe hao Baani. Wakawafukuza wale Hani kwa kuwaangamiza, na hakubakia yoyote katika hao viumbe waitwao Hani katika ardhi isipokuwa waliangamizwa. Mwanazuoni mmoja aitwaye Wahbu bin Mambahi katika kitabu chake cha Badai Zuhur akielezea kwamba Hani muda wa kuishi kwao duniani ilikuwa miaka 1500. Hizi ni sawa na karne 15. Embu turudi kuangalia Bani ambao wao ndo waliichukua ardhi kutoka kwa kina Hani.
Walikuwa ni viumbe wa namna gani? Hawa walikuwa ni viumbe wenye miili mikubwa. Hawa viumbe ukubwa wao mlima Kilimanjaro unaweza kuwa ni mdogo. Ajabu kubwa zaidi, masikio yao yalikuwa makubwa kuliko miili yao, na ndo ilikuwa kama tandiko wakati wa kulala. Na alikuwa mmoja wao ana uwezo wa kuzama mpaka katika tabaka la saba la ardhi na kuishi huko, na walikuwa hawastaajabu juu ya jambo hilo. Ajabu kuliko yote hayo, wao waliwafukuza wenzao kwa uharibifu, na wao wakaanza kufanya uharibifu mkubwa kuliko hata wakinahani. Hakubakia kiumbe yoyote nchi kavu wala baharini, isipokuwa walikuwa wanamshtakia Mwenyezi Mungu juu ya uharibifu wa viumbe hawa. Allah akaamua kuwaleta majini katika ardhi ili wawachape hawa viumbe waharibifu waitwao bani. Baada ya hawa bani kuisha katika ardhi, ilimilikiwa ardhi na majini, na waliishi kwa muda mrefu sana katika ardhi. Ajabu, hawa nao wakaanza kufanya uharibifu katika ardhi. Hapa ndipo Allah akashusha jeshi la malaika ambao Mwenyezi Mungu kawasifu katika Surat Tahrim kwa kusema, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaaluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa aliyowaamrisha na wanafanya yale walioamrishwa. Na miongoni mwa malaika alikuwepo Ibilisi ambaye wakati huo alikuwa anaitwa Azazil, ndo alikuwa kiongozi wa malaika hao. Na malaika wameumbwa kwa kutumia nuru, ikamilikiwa ardhi na Ibilisi akaipenda ardhi yeye, kikaingia katika nafsi yake kiburi na Mwenyezi Mungu, akadhihirisha kile kilichokuwa katika nafsi yake baada ya kumuumba Adam alayhi salatu wassalam, baba la baba. Na mpaka hapa nitakuwa nimemaliza makala hii niliyoandalieni ya kuhadithia viumbe walioishi katika ardhi hii kabla ya baba yetu Adam.
Hapa nitakuwa nimemaliza makala niliyowaandalieni ya kuhadithia viumbe walioishi katika ardhi kabla ya baba yetu Adam.
Mlikuwa na mimi mhadithiaji wenu Salha binti Ali, mtoto wa mzee Kisuguru aka kijukuu cha mzee Abdul Muttalib.
Mlikuwa na mimi mhadithiaji Salha binti Ali, mtoto wa Mzee Kisuguru aka kijukuu cha Mzee Abdul Wabillahi tawfiq.
Wabillahi tawfiq.